Leo. Mawifi mmezidi tena sana. Na siku hizi si mawifi eti ndugu yake kaka. Yule ambaye nyote mmeletwa pamoja kwenye lile boma, yule wifi yako, yani bibi yake shemeji yako, ndo siku hizi wanatia fitina zaidi kuliko hawa mawifi ndugu yake ndugu. Wanipata. Sijui kama wanaitwa mawifi pia, lakini kwa lugha ya mtaani wanasema mawifi. Yani kaka, yani ndugu ya mume akioa, akija pale nyumbani namuita wifi, na yeye pia ananiita wifi. Hao ndo wamekuwa sasa, sijui nitasemaje, lakini hao ndo wamekuwa vigogo siku hizi, wanavuruga ndoa kabisa kabisa. Wivu, kijicho, kijiba cha roho, roho za ndoana, koro, yani zote wanazo huyo wifi. Yani siku hizi hawa ndugu zake, hao wa kike ndugu zake waume kidogo wamepoa mawifi, lakini hao wenye kuletwa wakifika pale wanajigamba, utafikiri kazaliwa hapo na kafanya kuletwa na cheti cha ndoa. Ndugu wifi we. Yote hii nakwambia, kuna wifi mmoja aliolewa wa kwanza kwenye lile boma, alafu yule kaka mkuu mdogo naye akaoa akaleta mke pale kwenye boma. Simuishi vizuri, mumfanya kuletwa nyie, si eti kwini kwenu, yani mumfanya kuja nyi wageni, pendaneni wapi? Fitina chokochoko, kisa na mwenzake ako na cheo pahali, kisa na nini, kuna mwenzake anakula nyama pahali. Ai, si kwa hali hiyo. Mwenzake akipika chakula enda jikoni akijaza chumvi ndi. Yaani viji sijui viji vipambe vipambe venye hata havieleweki. Vijineno vituko vituko venye hata havina shilingi 2. Mwenzake akianika nguo, yeye mtoto ambaye aende kacheze kule kasipake matope. Mambo gani hayo? Fitina. Ambao tukitoka na wifi kwenda sokoni kuna jamaa fulani huwa yamuongeza vitunguu. Sasa kwa urembo wangu huu nikose kuongezwa vitunguu? Mbona wewe huongezwi kama mrembo sana? Mawifi jamani, mna nini mawifi? Yeah? Tumeenda nje twatembea barabara, mbona huyo kulipishwa daladala, acha nikwambie. Ana mtu mzee, acha nikwambie shem shem. Huyo mke wako siku hizi tukienda naye sokoni akipanda daladala halipishwi. Ana mtu daladala, ana mtu sijui conductor naye. Mbona wewe huna? Mawifi jamani, mpendane, mkiletwa pale kwenye boma mpendane. Haya, mara kidogo akienda kazini, oh, wajua leo mbona hakuja lunch? Kanunuliwa lunch na bosi. Ya kuhusu nini? Ai, wifi we. Ngambua he, wacha nikwambie basi shem shem. Leo mimi ndo nakupikia chakula. Haya, mumeo yuko njaa lakini uko radhi upike shem shem chakula. Ela huna mambo mengine wewe. Yaani wamtilia figisu figisu mwenzako mpaka mwisho yule mume anamwona mke wake hafai, anatoka anaenda. Sasa yule mwanamke alimtilia fitina wifi yake, fitina fitina mpaka yule mke akatoka. Akasema ni basi, mimi hapa ni basi, nimechoka kabisa. Akatoka akaenda zake. Akitoka alikuwa mjamzito lakini hakumwambia yule mwanamume. Baada ya miezi 9, mwaka miwili, yule mzee apiga raundi raundi zake njiani njiani, akaona fotokopi yake ndogo, miaka 2, kopi yake kabisa. Baba mambo poa. Dogo nfanana. Hata mimi naona tumfanana. Mamako nani? Mamangu fulani wa fulani. Kumbe mke wangu alikuwa mjamzito nikimfukuza, wajutia mwishowe. Hayupo, kashaenda. Wewe. Yaani fitina fitina zisifanye mke wako mwachane naye. Ukipewa kifitini kifitini, ukiona yani wewe huwezi vumilia, nenda kaongee na mkeo. Mke wangu mimi hizi habari nazipata kila siku kila siku. Nimevumilia lakini nikaona tu nikuulize, je, wewe ni ukweli wafanya hivi? Kuliko kusikiza mambo ya mawifi. Tena ni wifi wa kuja, si wifi wa hapo, wifi wa kufanya kuletwa ya kufukuzia mke wako. Wewe utakuwa uangalia wapi wewe? Ai. Wewe, nasema nanyi mawifi, acheni tabia mbovu. Hata heri ingekuwa ni wifi wa hapo mkwao yajiga, lakini wewe mfanya kuletwa, ndugu mfanya kuletwa. Ela kwenu wako, maana hawa wako kwenu, je wako msikilizaji mawifi kama hawa? Amfanya kuletwa, lakini we achana nacho. Utakufa nacho kijiba cha roho. Nakwambia mimi Aunty Zai.